Mpendwa mpenzi mtazamaji mheshimiwa katika mtandao wetu wa Omokenya TV, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nayachanganua moja kwa moja, kwa sababu hii kanda naileta chini ya dakika 10. Naomba tu kaweze kunifuatilia hadi tamati mwa kanda hii. Naomba tu kaweze kunifahamisha ni kaunti ipi ambayo unatazama hii kanda kutoka, niandikie katika sehemu ya maoni. Ikiwa uko katika taifa lingine tofauti kando na Kenya, nifahamishe tu ni taifa lipi lile ambalo unaendelea kutazama hii kanda kutoka, ili kujua watazamaji wetu wanatutazama kutoka maeneo gani katika ulimwengu huu. Rais William Ruto aliweza kuaibishwa na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga baada ya kuonyesha kumugeuka hadharani, Wakenya kuachwa vinywa wazi. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini ikiwa unapoendelea kutazama, naomba ukaweze kutukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini, bonyeza hiyo alama ya kidole ili kutukabidhi like katika kanda hii, na asante na shukuru. Na wale ambao ni wageni ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe. Lakini unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribe, wewe hauna nia ya kubonyeza kitufe hicho cha kusubscribe, ila tu wewe ni subscriber tayari. Nasema asante na shukuru kwa kuzidi kunipiga jeki. Umbali ambao tumefika ni kwa ajili ama kwa sababu yako. Asanteni sana, huyu Mungu anayebariki wengine azidi kufungulia milango ya mibaraka. Lakini ikiwa umeandikiwa kwa kitufe subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribe. Na kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana tunapokuweka kanda utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Without wasting your time, back to today's analysis. Vile mnaelewa, kuna ziara rasmi ambayo inaendelea katika eneo la Nyanza, to be specific Nyanza Kusini, ambapo tumeona kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga akitembea pamoja na Rais William Ruto. Na wakati walikuwa katika kaunti ya Kisumu kabla ya kwenda kaunti nyingine kuanzisha miradi ya maendeleo, tuliweza kushuhudia aibu ambayo wakati Rais William Ruto, na ikumbuke kwamba alikuwa pamoja na Raila Odinga kwa gari moja, lakini Ruto alikuwa ametokelezea kule juu akasema wacha tumkabidhi Raila Odinga fursa ama kipaza sauti ili kuzungumzia wananchi waliokuwa katika eneo lile la Kisumu. Raila alikuwa katika lile gari ambalo William Ruto ambaye ni rais alikuwa amesimama huko kwa sunroof. Sasa wakati alisema ya kwamba Raila atusalimie, Raila alikataa hadharani kujitokelezea kwa Rais William Ruto kule juu kwa gari walilokuwa nalo, akafungua mlango akajitokeza ili kuonyesha hawako pamoja. Alafu akakabidhiwa kipaza sauti vile mnapoendelea kutazama hewani.
Mimi nataka niwaeleze. Baba atusalimie. Haya, baba akuje.
I want to put this into perspective so that we can understand why ODM party leader Raila Odinga decided to distance himself from President William Ruto. Uamuzi wa Raila Odinga kukataa kujitokeleza kule juu kwa gari unamaanisha nini? Number one, Raila Odinga haaminiki kisiasa.
Ikumbuke kwamba Raila sasa alijitokeza kwa lile gari, hakutokelezea juu, na walikuwa pamoja na Rais William Ruto. Lakini hivi majuzi, licha ya wandani wa Raila Odinga kuwa katika serikali ya Kenya Kwanza, maana kuna John Mbadi, Ali Hassan Joho, Opiyo Wandayi na Wycliffe Oparanya, Dorcas Oduor na wengine wako katika serikali ya Rais William Ruto, lakini yeye aliweza kusema ya kwamba yeye he is not in the government. Tusikize.
Government of China, the government of Kenya, but I'm not part of the government.
Hiyo ni ishara tosha kwamba Raila anacheza pata potea, mchezo ule wa pata potea. Niingie niseme niko katika serikali ama niseme I'm not in the government. Hii ndio maana tukaweza kushuhudia wakati Raila Odinga alijitokeleza kando na lile gari waliokuwa nalo, hakutokelezea kwenye Ruto alikuwa. Kumaanisha hawezi kuaminika kisiasa. Hata rais yeye mwenyewe hawezi kumwamini kwa kile kitendo, kwa sababu angejitokeleza, kwa sababu Ruto naye anataka umaarufu wa kisiasa ili kuenda na ngome ya Raila Odinga wakati wanatembea pamoja, lakini akamcheza, akatokeza kwa mlango, akazungumzia wananchi wa eneo lile la Kisumu. Kumaanisha Raila Odinga hawezi kuaminika kisiasa. Number 2, Raila Odinga huenda amuruke Rais William Ruto. Kwa sababu gani? Wakati alikataa kujitokeleza juu ya lile gari, ni kuonyesha kwamba mimi siwezi kuwa pamoja na rais huyu. Akimruka anaweza sema kuna wakati hata tulikuwa naye katika kaunti ya Kisumu, hatukuonekana pamoja kwa gari, nilihepa kwa sababu nilikuwa na nia ya kuwania kiti cha urais ama kuunga mtu mwingine mkono kuwania kiti cha urais. Kumaanisha atakuja kujitetea na kusema wakati ule nilimkataa wakati tulikuwa kwa ziara rasmi katika kaunti ya Kisumu. Na siasa huwa inabadilika kila wakati. Kwa hivyo Raila Odinga huenda amruke. Hatuwezi kuamini Raila Odinga. Na vile wamekuwa wakisisitiza ya kwamba ODM katika uchaguzi ujao, hata tumeona Seneta Kajwang' yeye mwenyewe akizungumza na wana ODM wengi wakizungumza wakisema ya kwamba katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027 lazima liwe liwalo, liwalo na liwe, wahakikishe ya kwamba chama cha ODM lazima kitakuwa na mwaniaji wa kiti cha urais. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a video clip on this YouTube channel, you'll be notified automatically by YouTube that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue our building this channel of our Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye for now.